Tuweze kuwa na afya njema ili Mwenyezi Mungu akitupa wepesi msimu utakaoanza tena tuweze kupambana, tuweze kufikia malengo kwenye kila kikombe ambacho viongozi wetu watatupa plani zao kwamba nini kinatakiwa kifanyike.
Mohamed Hussein, kumekuwa na ushindani kiasi gani msimu huu ukilinganisha na misimu mingine ambayo umekuwepo kwenye ligi ya Tanzania Bara?
Msimu ulikuwa mgumu sana. Kama unavyoona, wapinzani walikuwa wanatusogelea kwa karibu kuhakikisha kwamba na wao wanafikia malengo, lakini nashukuru kama wachezaji, nawashukuru viongozi wetu, tunashukuru mashabiki wametusapoti kwenye kila mechi. Hatimaye leo tumeweza kutoa ubingwa.
Wakati Bakari Nondo Mwamnyeto alipokabidhiwa kombe alikuita pale akakuachia unyanyue, ilikuwa ni moment kubwa kiasi gani kwa upande wako?
Ni moment kubwa kwangu mimi, lakini ni moment kubwa kwa wananchi. Nafikiri wananchi wamefurahi, lakini mimi pia nimefurahi. Mwaka wangu wa kwanza na nimeweza kuondoka na kikombe. Asante sana. Lazima ucheze kwa malengo. Kwa hiyo furaha yangu ya kwanza ilikuwa ni malengo yangu ambayo yalinifanya niwepo Yanga, nimeweza kutimiza kwa 100% kwa sababu leo tumeweza kutoa ubingwa. Kwa hiyo kwangu mimi lazima iwe furaha, na namshukuru Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto ameweza kuniheshimisha, ni kitu cha kipekee sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba wanayanga pamoja na wachezaji wao wana mapenzi ambayo nimeyapokea, na hatimaye kwa pamoja tulipambana kuweza kupigania ili taji na leo tumeweza kulitoa.
Ulishawahi kuwaza endapo usingepata kombe ukiwa Young Africans, alafu Simba akapata kombe, alafu ulikuwa ni wakati wa wewe umefanya movement ya kutoka Simba kwenda Yanga, ingekuathiri au ingekuwa na stress kwako kwa namna gani?
Kama nilivyosema, mimi ni mchezaji na kwenye maisha usiweke kupata tu. Unaposhukuru kuokota, shukuru pia kupoteza. Kwa hiyo mimi kama mchezaji nashukuru kwamba nimeweza kupata, lakini ningepoteza pia ningeshukuru kwa sababu ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo leo nashukuru wananchi, kwa pamoja tumeweza kupambana, tumetoa taji.
Neno kwa Pacome Zouzoua ambaye kwa namna moja ama nyingine amepata majeraha leo na ameshindwa kuendelea na mchezo na inaonekana majeraha yake sio jeraha zuri.
Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kupona haraka na aweze kurudi kwenye majukumu yake.
Meneja, tunakuona uko na medali mbili, uko na wanao wawili hapa, Kapteni Bakari Mwamnyeto lakini pia na Mohamed Hussein. Kuwa na vijana ambao wamepata tuzo au wametoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, kwako ni furaha kwa kiasi gani na inakupa motisha ya kuendelea kuwasaidia vijana wengine kwa kiasi gani?
Mimi leo sitojibu swali lolote. Niacheni.
Kwamba umekuwa na furaha kubwa zaidi.
Niacheni. I'm very emotional. Yes. Yaani sikutarajia kwamba haya yangetokea. Safari haikuwa ndogo, ilikuwa ngumu. Tulimwomba Mungu, ametusaidia. Mohamed aliteseka sana, ametukanwa sana, tulitishiwa sana. Mungu ametusaidia. That is all I can say. Kwa sababu kuna kipindi unatamani ukate tamaa, lakini kwa sababu unamuendelea kumwomba Mungu anakupa nguvu. Leo tumeshuhudia maajabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo it's all emotional and happiness. Thank you.
Unaamini ni ushindi katika yote yaliyokuwa yanasemekana?
Rudia.
Unaamini hii leo ni ushindi kwa yale yote ambayo yalikuwa yanasemekana, kutukanwa na nini yale yote?
Hicho ndo naweza nikasema kwa sababu Mohamed hakuwahi kujibu kitu chochote. Mimi sikuwahi kujibu kitu chochote. Lakini nyinyi hamjui tulivumilia kiasi gani. Tulitukanwa kiasi gani, tulisemangwa kiasi gani. Movement ya kutoka huku kwenda huku haikuwa rahisi. Lakini haikuwa it was fine. Yani ilikuwa tu swala la kawaida kwenye maisha. Yes, lakini ilitafsiriwa vibaya. Mwisho wa siku mtoto wangu nilikuwa nikikutana naye analia, anasononeka, analia, anatamani aseme kitu, naambia hapana, vumilia. Lakini kuna msemo unasema anasema anacheka mwishoni ndo anacheka zaidi.
Anacheka mwisho.
Kwa hiyo alhamdulillah, that's what I can say.
Shukrani.